Mitume walihubiri injili kwa kasi. Sijawahi kuona watu ambao walifanya miujiza mikubwa kama mitume wa zamani. Sijawahi kuona. Katika watu ambao wamenishangaza kwa nguvu ya miujiza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ni Paulo na Petro. Hao jamaa sijawahi kuona. Wamefanya vitu ambavyo sijawahi kuviona. Mmoja anasema hata leso iliyotoka katika mikono ya Paulo ilipowekwa juu ya wagonjwa walifanya nini? Walipona. Petro alizidiwa na kazi ya kuponya wagonjwa kiasi kwamba akipita mahali kivuli chake kikigusa mtu pepo anakimbia. Lakini eti mwisho wanaandika wanasema, mtuhesabu sisi wote kama watumwa wasio na nini? Na faida. Ninakutukuza Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Wewe kabla yako hakuweko Mungu mwingine, baada yako hatakuwepo. Una haki ya kuabudiwa na wote wanapaswa kutambua hilo. Umetuita tukatangaze habari hizi kwa wenzetu, tusaidie tukufahamu kweli kweli. Tawala somo hili ili wewe tu ndiwe usikike, alafu mimi nitumie kama chombo. Elimu ya dunia, ufasaha wa maneno, bila Roho wako hakuna mwenye dhambi atakayeguswa. Hivyo nakusihi, chukua hatamu ili utukufu ubaki kuwa wako, maana ni haki yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ulimwengu katika shambulio. Nimesemaje? Ulimwengu katika shambulio. Tunavyoiangalia dunia hivi sivyo ilivyo. Kuna mengi ambayo yanaendelea ambayo wewe huyajui, na unavyoendelea kuyajua ndipo utaelewa neema ya Mungu iliyoko juu yako. Ukisikia mtu analalamika shida, hajaona wenye shida. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia hiyo? Amekuambiaje? Yaani hakuna namna. Unaweza wewe hapo ulipo ukalalamika, ukishaona ya wengine utasema heri mimi. Si unajidai hapa unaumwa, tunalalamikia kila hapa, vipi unaendeleaje? Mgongo. Nenda Ocean Road, utakutana na mtu ambaye kansa imemtafuna, hana taya. Ndipo utaangalia sema hivi nalalamikia tena mambo ya kuumwa mgongo mimi hapa? Hapana. Unajua, unapoona jinsi dunia ilivyo na amani, niseme Iringa ilivyo na amani, Dodoma ilivyo na amani, Tanzania ilivyo na amani, nenda Kongo. Kuna bwana mmoja yuko hapa anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, ni Mkongomani. Huwa tukiongea anasema ninawasikia na nyie mkiomba, Mungu tulinde usiku huu, tukiamka kesho tukushukuru. Anasema hilo ombi hamlijui. Mnaomba tu lakini hamlijui. Anasema Kongo ndio tunajua hilo ombi. Maana unaliomba ukimaanisha kwamba kweli nikiamka asubuhi niko salama, nitakushukuru. Si tumezoea. Wengine hapa, jinsi ulivyopokea imani hii, ulipokea imani hii kwa familia ulikozaliwa, huna machungu, hujui machungu ya imani hii, huna machungu yoyote yale. Wakati mwingine hata sisi tunavyohubiri namna hiyo, unaona tuko hapa tunahubiri, nimeshika microphone nahubiri, kuna watu wamekaa. Kuna saa nikitoka namwambia Mungu nisamee pale ambapo nimechukulia hii rahisi, kwa sababu kuna wazee huko nyuma yetu ambao walipambana na kufyeka pori. Leo tunahubiri, tuko hapa, hata kama tuko kwenye nyumba yetu haijaisha vizuri, lakini wao walikaa kwenye mapori. Vijana wa Adventista, rudini mkasome historia hili kanisa vizuri. Akina James White walikuwa wanafanya kazi za kukata majani, vibarua. Pastor Ngusa, juzi nilivyotembelea kule, nikaenda kule kwenye kijiji chenyewe kabisa. Nilikuwa tu naenda huko Ellen White Estate. Awamu hii wakaniambia tutakupeleka kwenye kijiji ukaone. Nikaona mashine ya kuprinti vitabu, nilichoka. Style wanayotumia kuprint wakati huo ni kama hii ya leo ya mihuri ya kuchonga, lakini kwa vyuma sasa.
Ina maana utengeneze chapter nzima, chapter ni nyingi, page kwenye lichuma limoja kama ile ambayo nimelishikilia hili hapa. Kwa hiyo ni chapter moja. Ina maana sasa uende ukaigandamize kwenye karatasi. Kwa hiyo kuna limashine linagandamiza kwa nguvu, ndipo hiyo peji moja itoke. Hapo hujaingia peji ya pili, hujaingia peji ya tatu. Ndio kijizuu cha kwanza kilichapwa kwa staili hiyo. Leo tunabonyeza tu, imetoka kule. Alafu kuna mtu ukimwambia peleka kijizuu kwa jirani yako, hataki. Cha kibidula cha bei ya chini. Mungu atusaidie sana. Hii dunia ina giza. Ukitaka ujue dunia ina giza, tuache kuongea mambo ya wenzetu huko nje na kwingineko. Nashangaa Marekani sasa hivi ndiyo imeongoza kwa mujibu wa unabii, jinsi ulivyosema ya kwamba atakuja kama mwana kondoo, lakini mwisho atanena kama joka. Tunayaona wazi sasa hivi serikali yao kila mara wanajaribu kuonyesha jinsi ambavyo wao ni watu wa haki, jinsi ambavyo wanaruhusu uhuru mbalimbali. Lakini hata leo nilikuwa naangalia peji yao, nimeshangaa sana. Rais alikuwa anaongea na Senate, anasifia uhuru wa Marekani, lakini moja ya sababu ambayo anasema sisi ni ishara kwamba tuna uhuru, watu wana furaha na nini, anasema ni kuruhusu watu wa aina zote kuishi kwa amani bila kubugudhiwa, wakiwemo mashoga na waliojibadilisha jinsia. Yaani kwamba hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba wao wana nini? Hiyo. Sasa kuna wakati mwingine pia watu wanatutafsiri vibaya tunaposema hii sentence iko hivi, usije ukachanganya mafaili. Haina maana kwamba hiyo dhambi ni kubwa, japokuwa kweli Mungu ameishughulikia kweli kweli, lakini iko hivi. Sisi hatuna mgogoro wowote wa kusema wanauawa wanaofanya matendo kama hayo, ila tunasema dhambi lazima ilaaniwe kwa jina lake. Na tunafuata sera ya Yesu inasema hivi, chukia dhambi lakini usimchukie mtenda dhambi. Sisi tunataka okolewe, lakini ikifika kiwango cha kuihalalisha na kuiona ni sawa kwamba ni uhuru wa mtu, hiyo ni hatari kubwa sana. Kumbuka nimekuambia ulimwengu katika shambulio. Kuna shambulio la kiroho linaendelea duniani sasa hivi. Japo maisha utayaona yanaendelea kama kawaida, lakini kuna shambulio linaendelea na linaenda kidogo kidogo, taratibu, lakini kwa uhakika. Yote ambayo tunayasoma kwenye unabii tukisema yatatokea, yatatokea, tunadhani yata, kumbe yana. Na tutakuja kushtuka tukiona sasa yanaishilia, ndipo tunasema hivi, kumbe ndivyo ilivyokuwa. Nami nawaambieni hivi, acheni dhana ya kufikiri ya kwamba unabii utatimia dunia nzima kwa wakati mmoja. Imekula kwako. Ukitimia Marekani, umetimia na Tanzania. Kwa kama unasubiria useme nasubiria sehemu fulani, hakuna kitu kama hicho. Kitabu cha Isaya, hebu fungua kitabu cha Isaya sura ile ya 60. Sura ya 60 tunaifahamu sana hii sura, lakini kwa leo itazame kidogo. Sura ya 60. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Si mnaelewa namna ya kupata kwa wepesi Isaya? Yaliyomo kule usihangaike sana. Wahi hapo yaliyomo tu haraka. Maana unajua kuna watu wabishi, hajui Isaya ilipo ila anagangamala kufungua peji na unamkuta yuko Mathayo na ndio anaendelea kufungua kabisa. Kubali tu kwamba sielewi, niende yaliyomo habari iishe. Isaya 60 fungu lile la kwanza na la pili anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Fungu la pili, maana tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Kwa wale ambao mmekuwa mkitazama mara kadhaa tunapochambua maandiko, kuna namna ya uchambuzi wa maandiko ambayo natamani tuizingatie tunaposoma Biblia. Cha kwanza, ukisoma fungu la Biblia acha haraka. Unaweza ukafikiri umeelewa, kumbe hujafanya nini? Hujaelewa. Acha haraka. Namba mbili, zingatia muktadha na ikiwezekana lugha iliyotumika kama inawezekana. Lakini jambo lingine la msingi, acha Biblia iseme, sio wewe useme.
Soma Biblia na mawazo ambayo yana zero. Ukisoma na mawazo ambayo yana kitu fulani, utakuwa unaona Biblia inasema kile kitu chako hata haisemi. Twende. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Jambo la kwanza ni kuondoka. Anasema kila mtoto wa Mungu anayesikia kauli hii anatakiwa kuondoka, sio abaki pale alipo. Lakini unaweza ukaondoka endapo una vigezo vifuatavyo. Namba moja, ili uondoke unatakiwa ushike mwenge uangaze, ushike taa uangaze. Lakini utaangazaje? Anasema kwa kuwa nuru yako imekuja. Kama nuru haijaja usiangaze. Naomba unitazame vizuri, na kama una swali kesho utaniuliza, tunakwenda vizuri kabisa. Usiende kuhubiri injili wakati huna injili. Haleluya. We give what we have. Tunatoa tulicho. Kama huna, usijitie mkarimu sana, itakula kwako. Ikiwa huelewi hili, kaulize wana wa Skewa. Wakaenda kukemea pepo bwana. Wale jamaa, eti utoke kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Pepo akamwambia, bwana Paulo, Yesu tunamjua na Paulo tunafanya nini? Ila nyie mmetoka wapi? Hebu nitazame vizuri. Usije ukasikia hii sentensi ukaogopa kwenda kukemea mapepo huko sasa. Usije ukaogopa. Mgogoro uko hivi, hawa jamaa walikuwa na Yesu wa mtu, sio Yesu wao. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama bado sema rudia. Mtoke kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Hiyo sentensi inatosha kabisa kwamba huyu Yesu sio wa kwako. Huyu Yesu ni wa Paulo huyu. Sasa tutakunyoosha ili ukamuelezee Paulo. Unajua kuna wakati Dr. Heri alikuwa anaongea vitu fulani hivi watu wakashindwa kuelewa, lakini moja wapo ni hiki. Akawa anasema achana na habari za Mungu wa Ibrahim. Watu wakafikiri ni kufuru. Ile sio kufuru. Usiwe na mawazo finyu. Ile maana yake ni hivi, huyu Mungu unayemtangaza amekuwa wako? Au unaongea habari za Mungu wa fulani? Ili uwe na ujasiri wa kwenda na kuangaza, lazima huyu Mungu awe wa kwako. Haleluya. Yesu anaambia wanafunzi wake, ninakwenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Alafu jamaa wakashtuka, anasema mbona sisi tukiomba mambo hayatokei, lakini we Yesu ukiomba tunaona mambo yametokea. Kuna shida gani? Tufundishe kuomba. Na mashaka aliyependekeza hili huenda ni Petro, Kefa. Sasa Bwana tufundishe kusali. Ninahisi ni yeye kwa sababu wengine wote walikuwa waogaoga. Ambaye alikuwa na tabu zake lakini namkubali ni Yohana. Yohana alikuwa anampenda Yesu na anapendwa, lakini huwa yeye maswali yake na Yesu sio ya wazi, ni yale ya siri. Anaenda kwenye sikio. Mwalimu, hili limekaaje? Ila Kefa ni Mkuria. Yeye ni papo kwa hapo. Si mnakumbuka alimwambia Bwana, sisi tulioacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Hii biashara inalipa au hailipi? Sasa tufundishe kusali. Sikiliza hapa. Yesu akawaambia, nanyi mnaposali salini hivi. Statement ya kwanza, Baba. Kwa nini hayatokei? Mnapoenda kuomba maombi yenu, mnaenda kumuomba hakimu, polisi, Mungu anayesubiria ukosea kuchape. Ila siku ukijua ni baba yako, utaenda kwa ujasiri wote, utamwambia matakataka yako yote, mauchafu yako yote, mtasemezana, atakuosha, utakuwa safi. Huwezi kusimama na kuangaza kama wewe mwenyewe uko gizani. Kuna sera hii naipenda sana kwenye maisha yangu, ukipenda na wewe chukua. Mimi naamini hivi, kuhubiri hubiri ambalo halijanigusa mimi ni usanii kabisa. Na usanii unaweza ukafanya usanii wa kutosha.
Ndugu zangu mlioko hapa, ni sharti la kila aliyempokea Kristo kwenda kuangaza, lakini kabla ya kuangaza, angaziwa wewe kwanza. Haleluya. Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, alafu na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa hiyo wewe nuru yako sasa ya kwako ulionayo sasa, Mungu anapokutazama sema mwanangu huyu kweli ana nuru, ninavyomwangalia ana nuru. Huwezi kumwambia mtu acha rushwa wakati mwenyewe unakula nini? Rushwa. Hivi umeangaziwa na nuru gani wewe? Juzi wakati wanatoa viongozi wengine, mnanisikiliza mlioko hapa, mtanirekebisha ile sherehe nimeisahau kidogo. Kulikuwa na sherehe fulani ilifanyika juzi nadhani ya utawala bora, ambayo rais alikuwa anapokea taarifa za taasisi mbalimbali. Ilikuwa nadhani kama wiki iliyopita kama sijakosea. Kitu ambacho kimenitisha kwenye ile taarifa, wakati rais anaongea anasema hivi, taasisi ambazo zimeongoza kwa rushwa ni polisi na mahakama. Inatisha. Kwa sababu hizo ndio tulitarajia zingekuwa. Sasa wakati na mimi nashangaa, nikaingia Google, nikashangaa jambo lifuatalo. Kitabu kinachoongoza kuibwa ni Biblia. The most stolen book. Nenda kaingia Biblia. Ndio nikasema kumbe nisishangae. Yaani hicho kinasema usiibe, alafu ndio kinafanya nini? Hicho hicho. Uingereza, wale mnaofuatilia vizuri mmesikia ya kwamba katika mojawapo ya syllabus za shule za msingi ni hiyo maneno mwaka huu. Tena wanasema wazazi ambao watakataa kuwapeleka watoto wachague wenyewe, lakini imeshaingizwa. Yaani mtoto anafundishwa kwamba familia ni baba, mama na mtoto, au baba, baba na mtoto, au mama, mama na mtoto, ili waanze kuizoea. Kwa anaposema giza limefunika, ni kweli giza linafunika dunia. Na tunaongea giza hili tu, lakini kuna magiza mengi ya kutosha kabisa. Yako mengi sana. Profesa Mano alikuwa anatusimulia pale, yuko kwenye makambi, Pastor Bomani wakati huo, nadhani Profesa alipokuja ndio alikuwa mchungaji wa pale au ni? Yes. Akasema kule kwao kuna vijana ambao wanaenda kupata utajiri, unapata unachokitaka, kama ni gari, kama ni kila kitu utakipata unachokitaka, maisha mazuri, nyumba nzuri, lakini ule utajiri una masharti yake ya miaka, una expire date. Kwa unaweza kuambia utafurahia maisha kwa miaka 15. 15 ikiisha unaaga dunia. Kwa hiyo vijana wanasema hivi, ni bora nifurahie miaka 10 na ngapi? Na mitano kuliko shida. Wanasahau kuna milele inayokuja. Iko hivi, unaposikia Biblia inasema moto wa milele, haina maana ya isiyo na mwisho, ina maana ya muda mrefu. Ni tofauti na umilele wa Mungu, ni tofauti na uzima wa milele. Inapokuja kwenye moto, ina maana ya muda mrefu. Ina maana watu wataugua kwa muda mrefu. Huo muda mrefu ni miaka mingapi? Hakuna anayefanya nini? Lakini mwisho watakufa, maana Mungu ni mwenye huruma, hataki kuona watoto wake wakiteseka namna hiyo. Ila sasa ukija kwenye unabii ndipo utapiga break. Kwa kuwa kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka. Kwa hiyo 15 yako unasema ngoja ni enjoy. Na mimi nawaambia ni bora ukapoteza ulimwengu wote ukaiokoa nafsi yako. Poteza tu ulimwengu, lakini nafsi yako usijekubali kuipoteza, usikubali hata kidogo. Dunia ipo katika giza kubwa, na giza la kwanza ambalo limefunika dunia hii, au shambulio la kwanza ambalo limefunika dunia hii, ni shambulio dhidi ya Mungu. Nimesemaje? Sasa hivi kuna mkakati mkubwa sana wa kumtoa Mungu katika akili za watu na kuweka watu katika kiti cha Mungu. Kwa kuwa anatazamwa na watu wengi huko duniani na walioko hapa na wengineo. Nenda kaangalie kitu ambacho kinaitwa American Idol.
Ni mfumo ambao ni kama vipindi maalum vinaonyesha watu ambao wamekuwa ni maarufu katika mataifa, ambao hiyo neno idol unaweza ukachukulia kawaida, lakini ni sanamu hiyo. Yaani kuna watu ambao mataifa yao yanawaheshimu kama sanamu, kama icon, watu maarufu. Kwa hiyo kila anayepambana sasa hivi, vijana wa kwetu wanaoangalia television kwa sababu wanabadilishwa, Mungu anatolewa katika sifa yake, anawekwa mwanadamu. Watu ndio wa kuaminiwa, watu ndio wa kupongezwa, watu ndio wa kusifiwa. Hii huko ndiko tunakoenda sasa hivi, kiasi kwamba kuna watu ambao wanaweza wakatikisa nchi kwa sababu wana umaarufu sana. Mungu anatolewa kwenye kiti chake. Na mimi nawaambieni wote mnaonisikiliza, vita ya Mungu na kingine usiingilie. Acha apigane yeye mwenyewe. Hakuna aliyemuweza hata siku moja. Ni Herode yule ambaye wakati anaongea watu wakapiga kelele wakasema, huyo sio mwanadamu bali ni nani? Alafu malaika akashuka akampiga saa ile ile, jamaa akafa na akaoza ndani ya dakika hiyo hiyo moja. Sijawahi kuona mtu yote ambaye amechukua utukufu wa Mungu akasurvive. Sasa unasema mchungaji, kwa nini unalisema hili? Nasema hivi kwa sababu hii kitu kinaota kwenye moyo kidogo kidogo, hakitokei mara moja kwamba imetokea. Kinaota kidogo kidogo. Ukijikuta unapenda sana kusifiwa, una hatari ya kuingia katika kiti cha Mungu, maana anayestahili kusifiwa ni Mungu. Haleluya. Sijui kama inaingia akilini. Mitume walihubiri injili kwa kasi. Sijawahi kuona watu ambao walifanya miujiza mikubwa kama mitume wa zamani. Sijawahi kuona. Katika watu ambao wamenishangaza kwa nguvu ya miujiza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ni Paulo na Petro. Hao jamaa sijawahi kuona. Wamefanya vitu ambavyo sijawahi kuviona. Mmoja anasema hata leso iliyotoka katika mikono ya Paulo ilipowekwa juu ya wagonjwa walifanya nini? Walipona. Petro alizidiwa na kazi ya kuponya wagonjwa kiasi kwamba akipita mahali kivuli chake kikigusa mtu pepo anakimbia. Lakini eti mwisho wanaandika wanasema, mtuhesabu sisi wote kama watumwa wasio na nini na faida. Wa leo. Hey. Oh, yeah. Si mnanielewa eh? Mimi saa nyingine nikikuta nimefika mahali alafu watu wamenidharau, nafurahia. Nasema kuna kitu Mungu amekiona kinaota kwangu, ameamua kumtumia huyu mtu kukiua kife. Nikiona vile naambia Mungu asante, maana sijui umeona nini, umeamua kukiponda. Nilikuwa nawasimulia wachungaji hapo, niliwahi kwenda kwenye nchi fulani, watu wakawa baraza wanavutana hapo, kisa wazungu wamegoma Mmbaga asihubiri. Hatuwezi kuhubiriwa na huyu bwana. Mchungaji watu mstaarabu, wala naye akaona siniambie. Pastor akakomaa, akamwambia na mimi kesho sihubiri. Atahubiri huyu. Ikakomaa hivyo na kweli baadaye nikaenda nikahubiri. Mama mmoja alikuja, nilipiga piga naye picha nikazituma mahali. Maana baada ya kumaliza ni bibi mzee akaniita akaniambia, nilikuwepo kati ya watu waliopinga usihubiri. Lakini kitu ambacho Mungu amesema na mimi leo nimenyoosha mikono. Sasa nitawaambia na wenzangu. Acha ya hivyo, nimefika kwenye makambi mimi nikanyanyuliwa kwenye kiti. Nimeenda nimekaa na anakuja mtu anaambia, bwana mdogo, huna adabu, unawezaje kukaa viti vya wachungaji? Unakaje viti vya wachungaji? Hey, kaa kule. Na ni shemasi yuko serious na kazi yake ya ushemasi. Nikanyanyuka nikaenda kule nikakaa. Nimekaa pale nimetulia, ndio mtu mmoja anamwambia, unajua huyo uliyempeleka? Anasema, kwa nini akae kiti cha wachungaji? Anasema ndio Pastor Mmbaga. Anasema ndio anakuja mtu wa Mungu, samahani sana baba.
Hivi unajua kuna saa nawaambia mniangalie hivi, mniache hivi hivi, nimeona mengi. Iko hivi, ukiona, hebu sikiliza vizuri hii kusaidia kwenye maisha. Katika vitu nakusihi sana, ukiviona vimekupata usilalamike. Ni watu kukushambulia kwa sababu ya wivu. Usijisikie vibaya. Hapo kuna kitu Mungu anakufundisha. Kwa usije ukaanza kulalama ukasema mbona imekuwa hivi. Sikia, ukiona umeonewa wivu, kuna vitu vifuatavyo. Kwanza, Mungu ameweka kitu fulani ndani yako. Namba mbili, ni njia ya Mungu kukutengeneza ili ufae kutumika. Tulia kabisa hivyo hivyo. Nataka muwe na ujasiri wa kwenda kuhubiri, lakini kabla kwenda kuhubiri, kaa miguuni pa Yesu, mwambie Yesu nitengeneze. Washa taa yangu ili nikinyanyuka nina taa. Kama mwimbaji mwenzako hapa akikusema vibaya unaumia, akikusemesha kaneno fulani tu utakawaza wiki mbili. Je, kesho ukienda kuhubiri injili mahali na ukatupiwa ukoko wa ugali, si utalaani watu? Muulize ndugu yangu mwinjilisti wa vitabu huyu, anajua hiki ninachokisema. Wainjilisti wa vitabu kae nao wasikilize, watoe visa vya uinjilisti. Mimi nazaliwa na mwinjilisti wa vitabu, najua ninachokisema. Wanakwenda kuhubiri mahali, wanakwenda kuuza vitabu, kuna saa hata wanagawa bure, wanafukuzwa wanatoka, wanafukuzwa wanarudi tena. Na siku moja kuna mwingine akakereka kabisa, akasema kila saa wanakuja. Alivyosikia hawa maana wanatembea watatu watatu, wawili wawili saa nyingine. Alivyosikia wanatembea huko, wanatembea wanatembea, akaenda kuchukua sufuria ile ya ugali kabisa, ule ugali unaopikwa vizuri mpaka unaungulia ungulia kidogo ule. Na unajua ukishapikia ile sufuria unaweka maji ili ukoko ufanye nini? Kwa hiyo akazungusha vizuri na una nyanya una kila kitu, akaenda pale kwenye dirisha akamwagia pa. Alafu mtumishi wa Mungu analamba. Mungu anahitaji kumfundisha huyu mtumishi nidhamu ya kuona thamani ya kondoo kuliko suti. Haleluya. Ndugu zangu, ukitaka ujue Mungu anashambuliwa, nenda kaangalie ulimwengu wa Kikristo wa manabii wa uongo jinsi ulivyo. Ninyi ni mashahidi. Watu wanauziwa mpaka udongo. Kule Afrika Kusini mliona watu wanatafuna majani. Nyingine ambayo niliona mpaka nikachoka, nikasema Mungu, haya utanyamaza mpaka lini? Mchungaji amekaa juu ya kiti kwenye madhabahu kama hii. Yuko kwenye kiti hapo, alafu kuna shemasi sijui yuko hapo. Anamwaga maji kwenye miguu ya mchungaji. Mchungaji ananawishwa miguu na mtu mwingine. Watu wanakinga yale maji, wanakunywa maji ya upako. Giza limefunika dunia. Mimi nikiwaona kuna sana tazama, nasema hii sijisikii hata kuwacheka, maana wapo gizani. Hata hivi kwa sababu najua kwamba kuna wahubiri wengi ambao wananitazama. Tukiona dunia imejaa uchafu wa namna hii, tujilaumu sisi kwanza. Tunayo nuru, lakini hii nuru hatujaifikisha inavyotakiwa. Watu wanagombanishwa mtu na mtu. Nilikutana na mwingine huko, jamani, Mungu atusaidie sana. Jamaa yuko serious, ananiambia pastor, usiposema neno. Kabia neno gani? Anasema ndoa yangu inavunjika. Naambia inavunjwa na nini? Anasema nabii anaivunjaje? Amemtabiria mke wangu kwamba mimi sio mume wake halali. Sasa imekuwa kwa amepata maono. Mna watoto wanne, maono yanakuja leo. Na hapa siongei juu ya Wasabato. Mnanielewa vizuri eh? Huyu anayekuja kuniambia wala sio Msabato. Mimi nahudumia wote. Huyu ni Mluteri, mke ni Mpentekoste. Nikamwambia mlete huyo mama. Wakaja. Mama akaja hapo.
Akanambia, pastor, nabii ameniambia. Akamtajia pale nabii aliyomwambia. Nikamwambia, mama, ninakusapoti. So maana wewe umeng'aka. Akasema kweli wewe ni mtu wa Mungu. Jamaa naye akanitazama sasa, yaani nimekuja kwenye msaada alafu sasa naye anaungana na huyo. Nikamwambia nakusapoti kabisa. Huyo nabii alichosema ni sawa sawa. Akasema huyu baba nimemwambia twende tumalizane na haya mambo, hanielewi. Nikamgeukia nikamwambia, hivi na wewe kwa nini usikubali niamalize mambo ya Mungu? Unapingana na Mungu? Jamani akashikwa na butwa, maana alitarajia anapata msaada. Sasa pastor amenigeuka. Nikamwambia kubali, neno la Mungu lazima lifanye nini? Likubaliwe. Mama akanigeuka akasema, pastor, sasa nashukuru umemuelewesha. Nikamwambia sasa mnaenda kuivunjia wapi? Akasema tunaenda mahakamani. Basi hakuna tabu. Nikamwambia lakini mama, kati ya nabii na Biblia nani ni mkubwa kwa mwenzake? Akasema Biblia. Nikamwambia kwa nini nikakufungulia neno ambalo linapingana na nabii, utafuata nabii au Biblia? Akasema ha, si Biblia na no. Nikamwambia basi tufungue. Katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 6 na ya 7 inahusu mambo ya ndoa. Na moja inasema mtu wa kwenu mume au mke akiwa na mwenzi asiyeamini ila anakubali kukaa naye, waishi na wasiachane. Akasema, pastor, umesoma wapi? Nikamwambia Wakorinto. Sasa hii Biblia ni ya kwako. Nikamwambia hakuna tabu, kalete ya kwako. Kwani alileta ya kwake? Namshukuru Mungu kwa sababu zifuatazo. Hakunikubalia pale pale, aliondoka, hakuna mwafaka mzuri. Nilikuja kupata mwafaka baada ya wiki 3. Yule jamaa ananipigia simu anasema, pastor, nimeelewa. Mke wangu ameniambia ataishi na mimi. Nikamwambia naomba niongee naye kwenye simu. Nikamwambia mama, kwa ushauri wangu usikanyage kwenye hilo kanisa. Sasa unaweza kusema, pastor, kwa nini usimuite aje kwetu? Sio kazi yangu, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini kwa hivi kuna kitu kinaitwa hypnotism. Ni mfumo wa kutawala ubongo au akili. Mtu mmoja anatawala akili ya mwingine. Ukitaka ujue inafanya kazi hii, inafanywa na wanyama karibia wote. Binadamu wanafanya na wanyama wanafanya. Ndio ile ambayo unaweza ukakuta chatu anamuona mbwa, akishamzingira tu pap, anamhypnotize. Mbwa hakimbii, anaingiza tu mkia wake, si unaelewa? Mpaka hivi mbwa alikamatwaje? Hypnotism. Nyie ambao mmebahatika kusoma vitabu mbalimbali ambao mnaweza kudownload kwenye simu zenu janja na haya madubasha matablet, ka download application inaitwa E.G. White Writings. Nenda ukadownload kitabu kinaitwa Mind, Character and Personality. Kuna kitabu cha kwanza na cha pili. Kuna mfumo ambao wa kutawala akili za watu. Ndio sababu unaweza ukaona watu kwenye makanisa wanafanya vitu vya ajabu. Yaani unasema hivi wana akili timamu, akili zao zimetawaliwa na mtu mwingine. Hivi wewe unajuaje mchungaji ananawa mikono alafu unaambiwa kunywa haya maji yana baraka? Na watu wanagombania kabisa kabisa kabisa. Hypnotism. Na siku hizi wengine kampeni kubwa inayoendelea ni ukusanyaji wa hela. Yaani ukifika pale akili inachanganya kabisa. Mpaka nasema hivi wa Tanzania akili mnapeleka wapi? Mmesahau ile style ya kuuziwa sabuni kwamba ni simu. Mnajua ndio hiyo hiyo imeingia kwenye makanisa sasa hivi. Kwa hiyo unajikuta mtu anakuchanganya akili. Hamjagundua kuna ile ambayo watu wanakuja kwenye nyumba ya mtu, binti wa kazi anachanganyikiwa mpaka anaingia kwenye chumba cha bosi anachukua begi zima. Alafu wakati amechukua hela wameshaondoka ndipo anashtuka sasa, ala.
Hivi nimefanya kitu gani hapa? Ni hiyo hiyo inatumika kwenye makanisa siku hizi, ni hiyo hiyo tu. Unachanganywa kiasi kwamba unakwenda kuchukua ada ya mtoto unampa pasta. Na ndugu zangu, katika hii Biblia kila unachokitafuta, yani Biblia iunge mkono swala lako, utapata tu. Hata ukitaka utafute fungu la kuua mtu lipo. Na alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu. Yaani hii ipo kabisa. Ukitaka la kunywa pombe lipo. Mpe kileo aliye karibu na kufa, au sahau umaskini wake. Hilo fungu lina vitu viko hapo ila huvielewi, unaweza ukakimbia kusema limeniruhusu pombe. Na mamoja fungu limekwambia aliye karibu na kufa. Kwa hiyo unatutangazia kwamba unakaribia kufa. Lakini namba mbili anasema ausahau umaskini wake. Maana yake ni nini? Umaskini hauishi ila tu unausahau. Kwa hiyo pombe ikikata, umaskini uko wapi? Inuka uangaze. Haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 fungu la 7. Nataka ikifika na dakika 40 tumemaliza. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 fungu la ngapi nimesema? Fungu la 7. Katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia. Maana yake ni nini? Mungu anatafuta kuabudiwa, ni haki yake, lakini kuna miungu mingine pia inatafuta kufanya nini? Kuabudiwa. Na Mungu anatoa onyo kwa sababu kila taifa lilikuwa na mungu wake. Taifa lina mungu wake, lakini na familia zina miungu yao. Kwa kila mtu ana mungu wake, lakini mwisho wa yote Mungu ambaye anastahili kuabudiwa ni Mungu wa mbinguni peke yake. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 18 fungu la 11. Kutoka sura ya 18 fungu la 11. Ukifika hapo sema amina. Naona nimepata rafiki hapa wa karibu. Haya, ubarikiwe na Bwana. Nataka naye kuwa mhubiri wa Injili. Ana amesema hataki. Haya. Haya, hebu ngoja, shika hii microphone kuonyesha. Ngoja kidogo bwana urafiki. Umejisikia vizuri sasa? Umejisikia vizuri? Haya basi. Nenda kwa mama sasa. Sasa nyinyi mnataka mumchukue kabla hajapata baraka jamani. Kutoka 18 fungu la 11. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Naam, katika jambo hilo waliowatenda kwa unyeti. Ngoja kidogo, sikiliza. Mnaelewa hii sera naisema sana. Ni kosa kwa mtoto wa Mungu kukimbia wachawi. Kosa la jinai kabisa. Eti unafunga safari unasema nahama Kihesa. Unaenda wapi? Inatakiwa hapo Kihesa ulipo, palipo na wachawi hapo, angaza. Hapo hapo mulika, mulika, mulika kabisa. Watu waone nuru ya Bwana hapo. Mwisho waseme tuna hakika sasa ya kwamba Bwana ndiye mkuu kuliko miungu mingapi? Hivi sijui tunamjua huyu Mungu wetu na ukuu wake. Shida ni kwamba tunapoingia kwenye changamoto za maisha tunadhani Mungu ametuacha. Nashukuru serikali imerudisha sasa hivi ile habari ya JKT kwa mujibu wa sheria. Kwa nini napenda irudi ile? Kule unapoenda unajifunza mbinu za kijeshi. Iko hivi, sio kila saa adui anaporudi nyuma ameshindwa. Kuna saa ya kurudi nyuma ili uvutwe utandikwe. Kwa hiyo sio kila saa unamwona Mungu kama amekuacha ameishiwa. Ni staili yake ya kuwavuta ili waingie kwenye 12 yake wamalize. Bwana nimeshambuliwa sana, Mungu amenyamaza, anasema acha waje, acha waje, acha waje. Ndio staili yenyewe. Acha waje.
Mbona nimeingia sana kwenye biashara yangu na mimi natoa zaka na sadaka. Mungu anasema ingia toa sala, acha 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 chuma ulete ashughulike. Nataka nikimshughulikia nimeokoa soko zima. Mshike mkono jirani yako, mwambie nampenda sana huyu Mungu. Huna habari, kuna mahali amesema kwenye kitabu cha Mathayo, ninyi ni chumvi ya uwepo wako kwenye soko unalofanyia biashara ni baraka kwa soko zima. Uko pale wanakutazama. Kuna mtu unanitazama sasa pale kwenye ofisi ulipo, wewe ndiye baraka kwenye hiyo ofisi. Na usije ukashangaa kuna wakati unashambuliwa ni kwa sababu kuna watu unazuia vitu vyao haviendi. Zinakumbuka yule mshiriki wetu alienda kwa mganga Buguruni wakati mimi nachunga Kitunda. Amekazaniwa na mwenzake, twende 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 twende, mambo hayaendi, twende. Na kuna watu ni washawishi, mawakala wapo kila mahali. Wanakwambia hata hapa usiwaone hao wazee walioko hapo mbele, kila mtu ana cha kwake. Mwisho akasema, ngoja niende. Amefika yuko kwenye foleni ya kuingia kwa mganga, lakini nafsi inamsuta. Kwamba hivi mimi kweli ndio niko hapa? Unajua wakati ananisimulia mimi nilikuwa nacheka. Nacheka kwa sababu vitu anavyonisimulia kama vya kitoto, lakini vina nguvu ya kiroho. Anasema, Pastor, nikawaza. Nikasema ni mimi huyu. Sasa na mimi kinachonichekesha ni kwamba hujijui kwamba ndio wewe huyo kabisa, mpaka unauliza. Hata mimi nikasema, Mungu, ni shida tu zimenileta hapa. Sasa, yaani huko kwa mganga unaongea na Mungu kwamba ni shida zimekuleta. Yaani kama vile huyo Mungu hajui. Ile anaingia kwa mganga, huyu mama anamtambulisha huyu mwingine. Oh, naomba msaidie, huyu ni ndugu yangu, sijui na nini. Mganga kamtazama anasema, kumbe ni wewe. Nimehangaika kila saa, najaribu kufanya vitu vyangu hivi. Nikajiuliza nani amekuja na mkosi hapa? Kumbe ni wewe. Ondoka hapa. Na unajua wana mikwala kweli kweli wale jamaa wale, wana mikwala. Anaweza kumwambia nitakubadilisha kuwa mjusi sasa hivi. Hapo hamna kitu, wewe mwambie badilisha. Badilisha tuone hapa. Lakini ananiambia mchungaji, nikashikwa na woga, mganga ananiambia ondoka. Kama baba, mimi nimefanyaje? Hujui ulichokifanya hapa. Ulikuwa unafanya nini hapa? Ondoka. Akanyanyuka, breki ya kwanza nyumbani kwangu. Mtu wa Mungu, nimekuja. Kwa vipi sasa? Nimehubiriwa na mashetani leo. Ah, basi. Sawa. Hivi unajua ukiona vitu watu wanaofanyiwa kule nje utasema kumpokea Yesu kuna faida. Kabisa. Yaani vitu vya ajabu kabisa. Acha huko kwenye makanisa nako ni vituko hivyo nimevisema, viko vya kutosha kabisa. Na unapaka unajiuliza, na cha ajabu makanisa karibia yote yanayoanzishwa mapya yana majina ya Kiingereza. Jamani, niambieni la Kiswahili kama mnanijua. Hakuna. Sasa kitu ambacho napiga kelele kwa waumini wa madhehebu yote ni hiki. Acheni staili ya kutafsiriwa Biblia na mtu, kazana kujisomea Biblia. Sina maana kwamba mchungaji asifasiri Biblia, hapana. Maana yangu akikusomea pale mchungaji, nenda akahakikisha alichokisema ndio. Utapelekwa porini kabisa. Na shetani kwa kuwa anajua kwamba watu wengi hawana muda wa kusoma Biblia, amewapa ubize wa social media, mitandao ya kijamii. Mtu yuko busy kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nashukuru Mungu, katika mojawapo ya taaluma yangu ni hiyo ya saikolojia, kuna urahibu wa social media. Na ukitaka ujijue wewe ni mrahibu wa social media, mitandao ya kijamii au ya simu kwa ujumla yote, unajikuta automatic tu ile umekaa, kuna kitu kanakuja kichwani, pup. Angalia wamekutumia nini. Unaingia hakuna message. Alafu anakuambia ingia Facebook. Unaingia, leo wamerusha nini? Au kama umeposti kitu anakuambia hesabu like ziko ngapi. Kuna mtoto mmoja wa Ni wa Kijapani, alipata msongo wa mawazo. Alimtolea mfano sana katika masomo ya hizi depression zinatokana na social media. Kitu ambacho kilimfanya awe na depression kubwa ni kwamba aliposti picha yake akapata like 2. Hiyo tu ikampa msongo. Hawajaipenda sana. Na mna habari kuna watu wanaingia kwenye madeni mpaka wanafika kufungwa, lakini ukiangalia chanzo cha madeni ni kwa sababu anaishi maisha ambayo sio yake. Jamani, yapo hayapo? Yaani maisha ya mitandao tunaita. Niliona kamoja kule Kenya, mtu mmoja anapiga picha, anampiga video mwenzake, anasema hapa ndipo tukiwa site na hii ndio nyumba yenyewe. Ghafla jamaa sasa, hey, wewe nani unapiga picha kwenye nyumba yangu hapa sasa? Yaani kwamba ili uone kwamba na maisha ya juu. Sasa iko hivi, acha ya kupiga picha kwenye maeneo ya watu, hapana. Kuna hiyo nyingine ambayo unatafuta vitu vya kwako kabisa, vya kwako, lakini huna pesa, kwa hiyo inabidi uingie kwenye mikopo, maana unaishi maisha ya watu wengine, sio ya kwako. Vijana mnisikilize vizuri, na nyinyi muonyeshe kweli mmeangaziwa nuru ya Kristo Yesu. Ishi kulingana na kile ambacho kipo katika mikono yako. Hivi unajipa msongo na maisha ya mtu mwingine yanakusaidia nini? Eti unaanza kuwaza, narudia shati siku ya Sabato, wataniona. Hiyo shati inawahusu? Shati ni la kwako. Anayekuambia amelirudia akupe lingine basi. Eti mbona narudia shati? Kwa hiyo nikirudia si la kwangu. Hey. Hiki kizazi ni kizazi kingine kabisa. Mimi nasikiliza watu wote. Umenielewa vizuri? Wengine nikikunukulia unaweza ukakimbia. Lakini iko hivi, mtu ambaye sikumtarajia anaweza akaongea vitu vya kujenga vijana, na kwa sababu ni kijana tena mwanamuziki, anaitwa Chidi Benz. Au wanamfahamu wengine hapa. Juzi alikuwa anahojiwa yule mwanaume akatoa point, anasema hivi, acheni social media. Hakuna mtu ambaye amepiga picha akiwa anakula mihogo na hii vitu vya kawaida. Wote wanazungusha vitu vya maana hapo, mama, minyama, michipsi, nini, ndio hayo. Mwisho yule bwana watu wakasema hivi, mimi hapa na kisimu changu cha kitochi ndicho naishi nacho. Maana yake ni nini? Anachokiongea huyu bwana tumekipita kwenye lesoni iliyopita, wiki iliyopita tu. Mungu ameona akipitishie kwa huyu kwamba kama kwenye lesoni hamjasikia, na watumia Chidi Benz, na yeye atawaambia ishi kulingana na ulicho. Hey. Acheni jamani, hii dunia hii. Mimi hata hizi grade watu wanapambana na grade, wanasema ni kweli watoto wetu wasaidiwe waweze kuperform vizuri, lakini ukaniuliza ndani kabisa ndani ya moyo wangu iko hivi, ukimkazania mtoto wako tu grade ya juu, grade ya juu, grade ya juu, utazalisha mtoto ambaye amefaulu mitihani vizuri, lakini amefeli dunia. Njoo kwenye maisha hapa, hamna kitu. Inuka uangaze. Na katika kuangaza waonyeshe watu anayestahili kuabudiwa ni Mungu wa mbinguni. Usijiweke wewe, usiweke mtu, usiweke pesa. Haleluya. Hivi tunavyoongea kuna miungu ambayo watu hawaishtukii. Kwenye Biblia imetajwa kabisa. Mungu mmoja ambaye ametajwa kwenye Biblia anaitwa tumbo. Biblia inasema na wengine Mungu wao ni nini? Tumbo. Hiyo ndio inafanya wewe uliyeko hapa, ulitoka kijijini kwenu ukaja hapa. Siku ambapo chakula kitakufanya wewe uache kumwabudu Mungu, chakula kimekuwa nani? Stop kidogo hii kusaidia kabla hatujafunga kipindi cha jioni ya leo. Sikiliza hapa. Moja ya sababu ya kufunga ambayo mimi ninaipenda sana kwenye maisha yangu, moja wapo ni hii. Si kwamba eti ukifunga ndipo Mungu anakuona una njaa, kwa anasema ngoja nimsikilize mtoto wangu. Huyu Mungu atakuwa Mungu katili. Katili kabisa. Lakini Mungu anapotuagiza sisi kufunga ni kwa ajili ya faida yetu sisi.
Wenyewe. Kwanza unapofunga unaandaa mwili na akili yako kupokea mambo ya kiroho. Unaandaa fikra zako kupokea hekima za kimbingu. Lakini unafundishwa kitu fulani hapo ya kwamba usije ukaona kwa sababu unakula kila siku na kushiba maisha yako hivyo, wenzako wanaokaa na njaa wanapata maumivu ya namna hii. Kama umenielewa nipungie mkono. Ukila njaa inakupitia, njaa inakupitia, una uchungu wa njaa, lakini umefunga unasema leo sitakula. Kuna sauti pale Mungu anakuambia una njaa ndio, chakula kipo ndio. Kuna watu sasa hivi duniani wana njaa. Kwa hiyo kila unapokula usije ukachukulia kwamba ni haki yako, elewa ni neema. Ndio maana nawaambieni watoto wa Mungu, kila ukifunga kile chakula ambacho ungekula usiseme nimebana matumizi, kifanye kuwa fedha, wape maskini. Ukipitia shida yoyote ile, nisikilize hapa, shida yoyote iwe ni hasara kibiashara, iwe ni nini, ni mfumo wa asili, nature inakufundisha kitu. Usipojua kuisikiliza hutaelewa nature inasema kitu gani. Unasema pastor, mimi sijakuelewa. Kama maisha yako vizuri kila siku, unafanya biashara unapata faida, unakula unalala, maisha yako vizuri kabisa, unajisahau. Kwa hiyo kwa mfumo wa asili wa kimungu kuna saa kupitisha, unakutana na mtu anakupiga milioni 2. Ukipigwa milioni 2 utathamini mpaka shilingi. Nyie mlio na afya nzuri, si mnachukulia maisha yako poa tu eh? Ugua. Mimi alinikuta mwenzenu, wala sikuugua ugonjwa mkubwa Pastor Bomani. Kakidonda tu hapa juu hapa. Juu tu hapo kwenye fizi kwa juu hapa. Tu. Kakanichapa. Kakidonda tu. Sasa nikiona vile vitu vyangu ninavyopenda kuvila, ukikaweka tu, nilijua thamani ya kuwa na mdomo usio na vidonda. Na binadamu tulivyo, tuna jamani, tuacheni unafiki. Tuna hali ya kiburi iko ndani. Ni mpaka Yesu aje aifanye nini? Sasa unasema una maana gani? Ukikuta umeipitia changamoto yoyote ya kibiashara, ya kindoa, wakati ule ndoa yako ina msukosuko mkubwa, acha kulalamika, mwambie Mungu, unataka nijifunze nini? Kwa sababu wakati ndoa yako ikiwa vizuri, hukuwahi kutoa hata sadaka ya shukrani. Ila awamu hii utafunga hata siku 20. Kuna mmoja alikuwa anaombea mume wake, sasa kwa bahati mbaya, unajua uchungu ukizidi jamani, maombi ya kimya akajikuta ameropoka kwa sauti, Baba mbadilishe baba fulani, anataja jina la mume wake. Ndio anasema nibadilishe niwe nyani. Na yuko kwenye maombi. Kila chema unachokipata mshukuru Mungu. Kila afya ulio nayo sio jambo la ujanja, ni neema. Na ukishaithamini hiyo, ukipitia ile raundi nyingine ya uchungu wowote, mwambie Bwana nifundishe. Ila kanuni hii inaweza kusaidia sana. Kanuni ya Yusufu, miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Kila mtu lazima ipitie kwenye maisha. Lazima. Mwenye hekima anatumia vizuri miaka 7 ya shibe ili atunze kwa ajili ya miaka 7 ya njaa. Haleluya. Hii hekima haipo duniani. Hii hekima ni ya kimungu. Naomba tusimame. Kwa nini twende kuangaza duniani? Giza limefunika dunia. Lakini kabla ya kuangaza lazima tuanze kuangaziwa sisi kwanza. Namba 1. Na unapoenda kuhubiri popote, iwe ni kwa njia ya vijizuu, iwe ni kwa njia ya nyimbo, iwe ni kuhubiri kama sisi hapa, iwe ni kwa njia ya shooting kama wanaorekodi video hapa, iwe ni kwa njia ya PA system kama wale pale, kote utakapofanya kazi ya injili, jihesabu kuwa mtumishi asiye na faida. Usichukue nafasi ya Mungu, acha Bwana ainuliwe. Mrudishe Mungu kwenye kiti chake, ibada ni ya kwake. Fumba macho yako na kuachia dakika chache, uombe ombi la Daudi.
Daudi akamwambia Bwana, nichunguze moyo wangu, ikiwa ipo njia iletayo majuto. Na wewe sasa hivi mwambie Bwana, kabla ya kwenda kuangaza, nisaidie nione ndani yangu ikiwa kuna giza liko mahali, nuru imulike. Ikimulika kwangu kwanza, ndipo naweza kuwamulikia na wengine. Na kuachia sekunde hizi chache, sema na Bwana. Fanyeni kazi zenu, usiku si mbali. Kesheni saa zenu, vumilieni. Kwa Yesu tumikeni, kwa Yesu tumikeni, na hiyo Injili sana wahubirini watu wa mbali. Fanyeni kazi zenu, fanyeni kazi zenu. Giza lasongea, giza lasongea, na wengi wenzi wenu, na wengi wenzi wamo gizani, gizani. Na sisi tujua, na sisi tujua, na tuwafundishe, na tuwafundishe, ili Yesu ajaye, ili Yesu ajaye, tumfurahishe. Baba yetu, giza limetanda, sisi tunatakiwa kuangaza, lakini tumejifunza kabla ya kuangaza huko tuangaze nafsini mwetu. Inawezekana, na ndivyo ilivyo, kuna giza bado mahala fulani. Kabla ya kwenda kuangazia wengine, tusaidie tuweze kuona mahali palipo na giza katika maisha yetu wenyewe, ili baada ya nuru kutuzukia sisi tukawaangazie na wengine. Hatujihesabu ya kwamba sisi ni bora kuliko wao, ila ukweli uko hivi, umetupa neema ya kukujua wewe, nasi ukatupe tena ile nguvu ya kuambia wengine juu yako. Maana tukiangalia dunia ipo katika hali ngumu, vilio vimetanda, maajabu yanatendeka, hata kwa jina lako pia yanatendeka. Japo Yesu alituonya akasema, sio wale waniitao Bwana Bwana ambao wataingia katika ufalme, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Nasi tumetambua hata katika wale waliitao jina lako wako ambao wanatumiwa na nguvu nyingine. Nani wa kuangazia? Ni sisi. Tusaidie, tutakase, tupe macho ya rohoni. Lakini kwa vile unakwenda kututumia kufanya maajabu ya kazi yako, tufundishe kunyenyekea. Bariki kwaya zetu, ukazisaidie ziwe kwaya za uinjilisti. Baba, zile nyimbo anazoimba, kila anayesikia afunguliwe katika minyororo ya shetani. Bariki vijana, wape ujasiri wa kushuhudia kwenye vyuo, wasiogope kutangaza habari njema katika shule za sekondari, watangaze mema katika shule za msingi. Vijana wadogo waweze kutangaza habari njema. Ninakutukuza kwa kuwa kesho unatuleta ili kujifunza mbinu. Utusaidie kila mmoja aingie kazini. Ukweli ni kwamba dalili zinaonyesha unakuja, sisi ndio tunakuchelewesha. Tusaidie tukafanye kazi yako. Najua kuna wagonjwa walioko hapa, kabla ya kuponya watu wengine, tuponye sisi kwanza. Wapatie uponyaji Wapatie uponyaji wa mwili, wapatie uponyaji wa roho zao. Lakini nakuomba hili, yeyote aliyehudhuria hapa na yeyote anayefuatilia kwa njia ya mtandao, bariki kazi za mikono yao. Asiwepo anayetajwa mwenye laana yoyote ya kimaskini, bali baraka ikawe juu yake, kwa kuwa wewe umembariki. Na unapombariki, mfundishe kunyenyekea kwa kutoa zaka na sadaka. Kiburi kitokomee, na mali unazotupa tujue ni dhamana kwa ajili ya ufalme wako, sio kwa ajili ya kujiringishia sisi, ni kwa ajili ya kazi yako. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.